Hello, this is Elite-forex Company. Karibu katika session ya leo, na kabla hatujaanza session ya leo ni kuomba uweze kuchukua muda mfupi kuweza kulike na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili usiweze kupitwa na mfululizo wa trainings au habari mbalimbali juu ya biashara hii ya forex. Na kama utakuwa umependezwa na video au tutorial ambazo tunatoa, unaweza ukawa una share na watu wengine ili nao wasiweze kupitwa na huduma mbalimbali ambazo Elite Forex inatoa kwa traders wa forex. So leo nakuja na broker mwingine ambaye anaitwa jina la Longhorn Broker. So before sijamuelezea huyu broker, kuna mtu aliwahi kuniuliza kwamba which broker is the best broker. Sawa? Kwa sababu nimeshaelezea baadhi ya brokers kama Tickmill, kama Templer, kama Hotforex, kama Super Forex. So yupi ni broker bora? Lakini broker ni kama benki. Sawa? So pata picha kwamba kwa mfano kwa Tanzania tuna benki ya NMB, NBC, CRDB, sijui Akiba, tuna benki kibao. Sawa? Ukiziangalia hizi benki zote zinafanya huduma moja, kutunza hela na hela za wateja, kutoa huduma za mikopo na vitu kama vile. Sema kwenye huduma brokers wanakuwa wanatofautiana. Yaani kwenye huduma benki na brokers wanakuwa kama wanaendana, lakini vile vile kama wanatofautiana. Kwamba benki hii inaweza ikawa na huduma hii ni nzuri, lakini kwa benki hii hiyo huduma inaweza isiwe nzuri. So sisi kazi yetu ni kujaribu kusuggest au kukuelezea utofauti wa broker huyu na broker huyu na broker huyu. Lakini vile vile tunakutana na client ambao wana changamoto mbalimbali au wana vitu ambavyo kwa mwingine anaweza kuvipata na mwingine ambavyo hawezi kuvipata. Na tunaangalia sheria za broker, huduma za broker na urahisi wa broker. So kwa mfano kuna baadhi ya watu wanashindwa kupata huduma za brokers kwa sababu maybe ya kiwango ambacho broker anataka uanze nacho ni kikubwa na hiyo pesa unakuta hana. Sawa? So ina maana moja kwa moja kwa huyo broker hawezi kufungua akaunti kwake. Lakini kuna brokers wengine ambao wanakubali kuanza na kiasi kidogo, hata $1. So ina maana kwamba mteja kama huyo unamsuggestia kwamba usifungue labda account kwa Tickmill kwa sababu anahitaji $100 kwenye kuanza, lakini unafungua account kwa Templer ambaye hata $2 anaweza akaanza. Kuna mwingine anakuambia mimi siwezi kufanyaje? Mimi siwezi kufungua, mimi sina skrill au sina uzoefu wa mitandao katika kufanya deposit na withdraw. Lakini kuna brokers wengine wana agents ambao kwa kupitia hao agents tunaweza tukafanya deposit na kufanya withdraw. So all of this ni means ambazo zipo na tunaweza kuzitumia katika kufanya depositing na kufanya withdraw na huduma mbalimbali. So tuende moja kwa moja kwa broker wa leo ambao nataka tumzungumzie ambaye ni Longhorn Broker. So kwa nini tufungue account kwa broker huyu? Au kwa nini namuelezea broker huyu? Au kwa nini naona kwamba broker huyu ni mzuri? Moja, broker huyu amenifurahisha spread zake. Ana spread ndogo, yani spread uzi. Sawa? So licha ya spread, urahisi katika kufungua account. Nadhani hauna sababu ya kuspend siku nzima kufungua account kwa huyu broker. Ni dakika kama sio masaa machache. Ana hatua almost hatua 5 tu za kufungua account, na ukikamilisha hizo hatua 5 account yako tayari itakuwa iko active na unaweza ukaanza kuitrade. Hahitaji document yoyote katika kuverify account. Sawa? Kwamba sio lazima sijui uupload kitambulisho au barua ya uthibitisho wa makazi au document yoyote ya uthibitisho wa makazi, yeye broker huyu hahitaji. Yeye broker huyu ni unafungua, anahitaji tu namba yako ya simu na email, na hivyo vinatosha katika kufungua account kwa broker huyu. Lakini minimum deposit yake ni ndogo, ni almost kama $10. Sawa? Kwa hiyo ukiwa na $10 unaweza ukafungua account kwa broker huyu. Lakini licha ya hivyo, huyu broker amejikita sana katika kutumia mifumo ya Bitcoin. Sawa? Yaani means zake za kudeposit na kuwithdraw ni kwa Bitcoin. Hiyo ni advantage. Sawa? Sema kwa leo sitaielezea sana, lakini jaribu kufuatilia kwamba Bitcoin ni nini na inavyofanya kazi, utaweza kuona advantage za Bitcoin. So tuna deposit na withdraw kwa means za Bitcoin. Lakini kama unapata changamoto yoyote ya kudeposit au kuwithdraw kwa broker huyu, sisi Elite-forex Company tupo kwa ajili yako. Utatutumia hela kwa simu, then sisi tutakuwekea kwenye akaunti yako, na pale utakapohitaji kutoa Utatutumia kwenye akaunti yetu, tutakuelekeza, then sisi tutakutumia hela yako kwa simu, aidha kwa simu au kwa bank. So naomba niende kwa haraka haraka kwa muda uliobakia katika hatua za kujisajili kwa broker huyu. Okay, broker huyu ana stages tano tu za kujisajili. Stage ya kwanza ni email, ya pili ni phone, ya pili ni deposit, ya tatu ni kujisajili katika MT4 na ya nne ni kuanza kutrade. Yaani ikifika hiyo ya nne 100% na maana tayari hela iko kwenye account yako, tayari una MetaTrader 4 account na tayari uko tayari kwa kudeposit. So hatua ya kwanza ambayo unahitaji kufanya ni rahisi tu. Cha kwanza unahitaji kuwa na link, sawa? Na link ya broker huyu tayari tumeshaziweka kwenye zile link zetu. Kwenye kila video ambayo tuna upload YouTube tunakuwa na link za social medias na brokers wetu ambao tunawatumia. So link ya broker huyu pia tayari imeshakuwa updated kwenye zile video zetu, sawa? So hata kwenye hii video link ya broker iko kwa hapo chini. Then ukishafikia kwenye link kama hii, utaibonyeza hiyo link ya Longhorn FX kama hivi. Alafu then moja kwa moja itakuletea hii fomu ya Open Live Account. Utajaza jina lako la kwanza, utajaza jina lako la pili, utajaza email, alafu then uta create password. Utaandika password mara ya kwanza, alafu utaandika password mara ya pili. Then baada ya hapo utabonyeza hapo open live account. Sawa? Lakini kama unaweza uka sign up kwa kutumia Google account au Facebook, yani details zako za Facebook au za Google account zikatumika katika kufungua account, na then account yako ikawa tayari kwa ajili ya kuanza matumizi. Then ukishajaza hiyo form, itakwambia uverify email yako. Sawa? Utaletewa email ya kuverify email kama hii hapa. Hii nimechukua screenshot ya ile email ambayo unatumiwa kuverify. Then utabonyeza hiyo sehemu iliyoandikwa verify your mail, na moja kwa moja kule itakuwa imeverify. Then baada ya hapo uta login kwenye account yako, kwa sababu uliandika jina lako, email lako na uka create zile password mara mbili. So utaenda sehemu ya kulogin, utaingiza ile email, then utaandika na ile password ambayo uli create, then uta login. Ukilogin utafikia sehemu kama hii, utashuka chini, then utakuja kwenye hapa phone verification, utaandika namba yako ya simu, alafu then watakutumia namba fulani ambazo hizo namba utaziingiza kwenye system, then utakuwa umeverify account yako. So tayari utakuwa kwenye zile stage, tayari umesha verify email, tayari umesha verify phone. Then kitakachokuwa kinafuata stage ya tatu ni kufanya deposit. Sasa kufanya deposit ni rahisi, sawa? Ngoja nikuonyeshe kwa mfano mimi hapa ninavyo, okay. Ngoja nikuonyeshe hapa jinsi ambavyo ninavyo login kwenye account yangu, sawa? Na naonyesha jinsi gani ambavyo utafanya procedure za kudeposit. Ni procedure rahisi sana. Okay. I mean, sawa. Hizo ni procedure za kulogin. Tayari nimesha login kwenye account yangu. Sawa. Then hii ndio account yako. Sawa. Utakuja hapa kwenye kudeposit. Sawa. Ukishakuja kwenye deposit itakwambia select a depositing method ambao utachagua Bitcoin. Alafu ukichagua Bitcoin itakwambia uselect amount in dollars. Sawa. Utaselect amount in dollars. Let's say labda unataka kudeposit kwanza na dola 10. Utaandika dola 10 alafu utabonyeza deposit. Sawa? Then ukishabonyeza deposit itakuletea wallet ID ambayo utaitumia hizo dola 10 kutoka kwenye wallet ya Bitcoin ili ingie kwenye account yako. Kama hauna wallet au hauna uzoefu wa kufanya hivyo, unaweza ukatupa sisi, yani hii ID utakayopewa ukatutumia sisi, alafu then sisi ukatutumia hela kwa njia ya simu. Then baada ya kututumia sisi hela kwa njia ya simu, Sisi tutaideposit moja kwa moja na utakuwa inaonekana kwenye akaunti yako. It's the same na kufanyaje na kwenye kutoa. Ukitoa tutakupa address yetu, then hiyo address ukitoa itakuja kwenye akaunti yetu. So tayari hiyo order imeshakuwa imetengenezwa, sawa. Kwa hiyo utakachofanya utaikopi, sawa. Ukishaikopi hiyo address utakuja kwa mfano utanitumia mimi, kwa mfano kama unataka mimi nikuwekee, utanitumia, sawa. Hiyo address itaonekana kama hivyo, utanitumia. Then ukishanitumia mimi nitafanya depositing na baada ya muda utaiona kwenye akaunti yako. Then baada ya hapo utakuwa umefanikisha kudeposit, sawa. Hiyo hela itaingia kwenye wallet ya akaunti yako ya Longhorn, sawa. Then baada ya hapo utaenda hapa kwenye option ya trading account, sawa. Ukishafika kwenye hiyo option ya trading account, sawa, kwenye trading account uta create trading account, sawa. Ukisha create ile trading account tayari, na maana utakuwa una account na utatumiwa particulars za hiyo account kwenye email yako, sawa. Hiyo account utaenda kuilogin kwenye MetaTrader 4. Then ukisha login kwenye MetaTrader 4 utakuja hapa, utarudi tena hapa kwenye account yako, utakuja kufanya internal transfer. Ukitaka kufanya internal transfer utahamisha pesa kutoka kwenye account ya kawaida, yani general account, kwenda kwenye trading account yako. Then baada ya hapo utakuwa tayari kwa kufanya trading. So kwa kumalizia, nilieleza mara kwanza kwamba huyu ni broker ambaye ana spread ndogo sana, sawa. So kutaka kuprove unaweza ukajisajili na ukajaribu kudeposit $10 ukaona anavyofanya kazi na utaamini maneno yangu, au unaweza ukafanya kitu kimoja, unaweza ukaenda kwenye MetaTrader 4 ukamsearch Longhorn broker. Ukisha search Longhorn broker utaenda ana seva mbili, ana seva moja ya live account na ana seva nyingine ya demo. Fungua kwenye seva ya demo, anza kutrade demo yake. Ukifungua pale utajisajilia pale pale, utaandika email yako, majina yako, namba yako ya simu, then utafungua account ya demo, then utafanya majaribio na utaona. So thanks so much kwa kunisikiliza na kuchukua muda wako kunisikiliza. Kama utakuwa na changamoto yoyote au kitu chochote ambacho hujakielewa, hakikisha kwamba tunawasiliana, na kama unahitaji msaada wowote wa kufungua, wa kujisajili, wa kudeposit, wa kuwithdraw kwa broker huyu, usisite kuwasiliana na mimi at any time. Thank you so much. This is Elada.